Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadithia kuwa kabla ya kusimama kiyama, karibia kiyama, kuna kitu chaitwa al-harj, ay al-qatl, watu watakuwa wakiuana. Ma huwa qatlu al-kuffar, asema si kuuawa kwa makafiri, walakin qatl al-ummati ba'daha ba'dha, umma watakuwa wakiuana baadhi ya wao kwa wengine. Hata inna ar-rajula yalqahu akhuhu fayaqtuluhu, mpaka itafikia hadi mtu akutana na ndugu yake amuua, ndugu yake Muislamu amuua tu bila sababu yoyote. Yuntaza'u uqulu ahli dhalika zaman, watu wa zama hizo watakuwa hawana akili. Na hapa hawana akili ya kusudia hawana elimu wala hawajui la sawa ni lipi, yani kukithiri ujinga katika mujtamaa mpaka mtu aona kule kuua kule ni sawa. Aktharuhum, asema yahsabu aktharuhum, yuntaza'u uqulu ahli dhalika zaman wa yakhlufu laha haba'un minan nas, mijitu mbumbumbu isiyoelewa ndio itabakia mingi. Watu ambao hawana elimu wala hawaelewi chochote ndio watakuwa wengi katika mujtama. Yahsabu aktharuhum annahum ala shay wa laysu ala shay, wengi katika wao nadhania kile wanachokifanya ni sawa na ni haki, na wakifanya kwa ujuzi na elimu, kumbe hawajui lolote, hawana lolote wajualo, dhulma tu, waua ndugu zao. Na hili leo hamlioni lafanywa na Khawarij, kaswa katika nchi ambazo wameingia Khawarij kama wale wanaojiita ISIS. Khawarij ni wangapi katika Uislamu wameuawa kupitia hawa Khawarij sufahaul ahlam? Wangapi wameuawa? Na isitoshe wao kuwaua Waislamu na pia wakawafanya Waislamu wakaishi katika hali ambao waonekana Waislamu magaidi, na Uislamu uko mbali kabisa. Wallahi haitarajiwi ifikie mahali kuwa tunahitaji kuzungumza kwa Uislamu hakuna ugaidi ndani yake. Uislamu nani asiyejua kama hauna ugaidi ndani yake? Lakini angalia hawa jamaa walivyofanya mpaka ikabidi watu wabainishe kwa jamani, Uislamu si huu, huu si Uislamu. Uislamu gani? Uislamu wamuua mtu bila hatia yote, hata kama si Muislamu wamuua, amekufanya nini? Kwa hatia gani? Yaani wewe uende kwenye supermarket tu watu wanunua nyanya zao na vitunguu na mayai, tujilipue uwe watu waende peponi. Pepo yapatikana hivi? Hawa wankufanya nini wale watu? Kwenda kuwaua. Wankufanyaje? Hawa vichawa. Kisha ili jambo linasibisha na Uislamu. Yahsabuna annahum ala shay'in walaysu ala shay. Hawa wako wapi sasa? Hao wameayuka. Mimi nahisi sana kuwa hawa makhawarij watumiwa na dual al-kufr kwa kujua au kutojua. Wallahi watumia. Manake hakuna watu wamewafanyia kazi sahali makafiri katika kuufanyia tano Uislamu kama hawa. Sababu ndio media zinavyoonyesha kwa huu ndio Uislamu. Hakuna kazi kubwa. Wachafue jina la Uislamu. Sasa hivi wametoka huko wameelekea wapi? Msumbiji, Mozambique. Waende wakalete balaa. Libya waenda kuleta balaa zao. Misri walete balaa zao. Khawarij. Na umu wamo, usifikirie ni kuko kimya hivi, wamo tu wengi tu. Na hakuna anayewaathiri sana hawa kama mfano wa Hizb ut-Tahrir, Ikhwanul Muslimin. Hii mijamaa ni migaidi kweli kweli, miovu sana. Ndio inayoelekeza vijana katika fikra kama hizi mbovu kabisa. Wallahu almusta'an. Na haya tuwasema sisi twajua wako watu wale wanafiki tu walipwa wale na nani. Nafikiri tungekuwa tulipo tungelikuwa hivi. Tungejenga marakis nyingi tukasomesha watu, sio mfano. Watu wabaya. Hii lugha yatumika ili watu waone kama ambaye hapa tuzungumza si dini. Ni dini ya Uislamu yakataza haya mambo. Hawa wamekhalifu sheria ya Allah. Wala Uislamu hauamrishi hawa wanaoyafanya.
Kwa kijana wa Kiislamu, chunga, soma dini yako. Sikubali kupelekwa pelekwa ovyo ovyo. Soma. Usipousoma Uislamu utapelekwa mahali pabaya kijana. Wewe watumiwa tu kila siku. Wale wale tu, agent ni wale wale, hawabadiliki. Lakini vijana waja wauawa, waja wengine wauawa, waja mbona wao hawendi wakajilipua wakafa? Afala taqilun? Basi amtie akili mkaelewa vijana. Wewe ubebwe tu na hamasa zako na nini uende ukaue. Yaani wewe uingie peponi kwa kuua watu ambao hawana hatia kabisa, uende peponi. Shekhe, wabeba mzigo mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hisabu kesho. Na miongoni mwa jambo la kwanza katika haki za binadamu ambayo itahesabiwa siku ya kiyama, adima, damu za watu. Atakuja aliyeuawa akiwa amemshika mkono aliyemuua, amuuliza ya Rabbi sal hadha limadha qatalani, muulize ya Rabbi, kwa nini ameniua? Kwa nini aniua mimi? Namfanya nini? Una jawabu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu almusta'an. Hizi ni katika alama za kiyama, kukithirisha au kukithiri jambo la watu kuuawa, kuua tu bila sababu yote, mtu amuua mwenzake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.